Sana. Sema haleluya. Shetani ashindwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa tuko pamoja kweli? Tuko pamoja kweli? Sema haleluya. Tunapata maandiko. Yesu akajibu akawaambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amina amina nakwambia, lile tulionalo tulishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki, msadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila aaminiye awe na uzima wa milele. Bwana abariki maandiko. Sema haleluya. Hana na yuwaje katika dunia hii tuyafanye. Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana apewe sifa. Kwa maana yeye mwenyewe aliweza kubatizwa na alibatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini watu wengi wanapindua, wanasema ya kwamba haya mambo tunafanya hayamo katika maandiko. Sema haleluya. Tunafanya mambo kulingana na nini? Maandiko. Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Yesu alibatizwa na Yohana akasema ya kwamba nawabatiza kwa maji, lakini yu miongoni mwetu anakuja na atawabatiza kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ili ubatizwe, hii kubatizwa ni kuondolea dhambi, inakwenda karibu na Mungu. Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana apewe sifa. Unapotumbukiza ndani ya maji, unawachapo dhambi zako na unakubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mbarikiwe sana. Kwa majina Pastor Michael Hayumbi, Mtaa Assembly.
Tunaomba.